Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond bwana, hapa kuna video yake moja hapa bwana imeweza kupostiwa. Diamond Platnumz bwana alikuwa na furaha sana na hii video au huu muonekano ambao Diamond Platnumz hapo yuko nao ndo ule ambao muonekano ambao alikuwa akimvisha pete ule mwanadada ambaye anaitwa Peace Hyde ambaye pia ni mshiriki wa Young Famous and Africans. Watu wakaanza kuzungumza mambo mengi sana. So hapa bwana Diamond Platnumz alikuwa na furaha kweli kweli. Akiwa huko South Africa wakiwa wanashoot hiyo Young Famous and Africans akiwa anaimba wimbo huu. Unaona bwana, huu hapa. By the way, nitakuwekea video yote uweze kuiangalia. Alikuwa anaimba wimbo Ulizela Ula Somebody Ulizela. Nadhani watu wengi wanaufahamu, ni wimbo fulani hivi maarufu kweli kweli, ambao bwana ulitokaga enzi hizo. Enzi hizo. So hapa Diamond Platnumz alikuwa akijaribu kuimba. Nadhani tuangalie hapa alafu nikusomea hapa maoni ya watu chap chap wanasema nini. So,
Vulindwama. Yeah, mambo. Vulin. Yeah, bungos. Vulin. Yeah, my house. Who I know, no. Only my move. Yeah, man, yeah, who's I am? Vulin. Yeah, the vocal thing, like, you know, vocal range, like, you know, swanky. I'm signing out, you know.
Me too. I'm signing out. I'm signing out. I'm signing out. I'm signing out. We signing out. We signing out. We signing out. What are you saying?
Oh, yeah. Vulindwama. Yeah, mambo. Vulin. Yeah, bungos. Vulin. Yeah, my house. Who I know, no. Only my move. Yeah, man, yeah, who's I am? Vulin. Yeah, the vocal thing, like, you know, vocal range, like, you know, swanky. I'm signing out, you know.
Me too. I'm signing out. I'm signing out. I'm signing out. I'm signing out. We signing out. We signing out. We signing out. What are you saying?
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba do the thinking how to rewrite it in Swahili piano, kwamba bwana Diamond Platnumz hapo anafikiria namna gani ya kuuandika upya huo wimbo katika lugha ya Kiswahili kwa amapiano. Yeye akaja akasema true kabisa. Yeye akaja akasema tena sana tu. Kwa sababu kwamba nimecheki mkataba wa Young Famous and Africans, Mondi anakula pesa ndefu sana ise. Akaweka emoji ya fire. So huyu hapa anasema amebahatika kuona mkataba wa Young Famous and Africans, Diamond Platnumz anapata pesa au anakula pesa ndefu sana. By the way, mtu kama Diamond Platnumz kwenye show yake tu dakika kadhaa unaambiwa analipwa zaidi ya milioni 100. So hapo kushiriki kwenye Young Famous and Africans itakuwa ni shilingi ngapi? Unajua kuna vitu ambavyo ukimuona Diamond Platnumz bwana unaona okay, huyu jamaa atakuwa anapata pesa ndefu sana hapa. Sasa hivi Diamond Platnumz bwana jina lake lishatangulia. Unaona bwana jina lake lishatangulia. Kuna watu wanamfahamu Diamond Platnumz kwa jina lakini hawamfahamu kwa sura. Kwa hiyo jina lishatangulia. Unaona bwana jina lake lipo tayari. Kwa hiyo unapomuita katika shughuli yako au project fulani, maanake unajua kabisa kwamba hapo bwana jamaa anapiga kipunga kirefu sana. Yakaja akasema we zombi we haulali. Yakaja akasema kwamba we zombi we haulali. Yakaja akasema kwamba Simba wewe ni namba moja hadi Tanzania, we zombi haujui, mi Simba la Masimba Dangote. I'm so proud of you, my brother. Anasema kwamba mimi ni shabiki wako toka zamani sana, tunakupenda sana Simba la Masimba. Anajiita ni Srida Mlonga. So anasema kwamba ni shabiki yake toka zamani sana.
Na anampenda mno Simba la Masimba. Huyu hapa yuko wapi huyu? Yuko sijui China, sijui yuko wapi. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba unajua sana brother. Akaja akasema kwamba Simba la Masimba Dangote. Akaja akasema star ni Mondi tu humo. Kwamba kwenye Young Famous and Africans mtu ambaye ni star ni Diamond Platnumz tu. Ndio maana hata Mange Kimambi kipindi hii Young Famous and Africans inaanza, alafu Diamond Platnumz akawa ni mmoja kati ya washiriki. Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anajishusha kwa sababu kwenye ama reality show wanaochezaga ni wale wakongwe, yaani kwenye muziki ameshaacha, amesha staafu, sasa hivi anabaki tu kuigiza na nini, kutumia ustaa wake kuingiza pesa, so ndo anaenda sasa kuigiza kwenye hayo ma reality show. Lakini Diamond Platnumz bwana alikuwa na target zake, na unaona mpaka sasa hivi bwana hajashuka wala nini. Lakini Mange Kimambi bwana aliweza kufunguka kwamba bwana Diamond Platnumz ataenda kupotea kwa sababu wanaoigizaga kwenye hayo reality show waga ni wazee ambao wanakuta mtu kashachoka kufanya muziki, so anaamua ngoja tu muda bwana niutumie katika kuigiza. Na akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema we zombi we haujui. Akaja akasema kwamba vipi tena Diamond Platnumz nakukubali sana. Akaja akasema kwamba sikia vocal ya bro. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mimi sijaelewa kinachoendelea kwa kweli, kwa sababu kwamba basi bosi wa WCB komando inakaa okay. Akaja akasema kumbe siku akivaa suti ya harusi atapendeza mno. Akaja akasema pia kwamba si ajabu ulichokiimba hakijulikani kwa ukenge wako, hata kama sijui, najua kuwa unaongopa. So hapa anasema eti Diamond Platnumz alichokuwa na kiimba ni hakijulikani, hata kama hakijui Kizuru, lakini huyu hapa anasema alichokuwa na kiimba Diamond Platnumz hana kina maana, ni alikuwa anaongopa. Huyu akaja akasema mimi shabiki wako, ila nishushe Kilwa Road polisi. Akaja akasema kwamba the king herself. Huyu akaja akasema pia kwamba ulipaswa kujifunza Kizuru kwanza ndio mwige Brenda, anasema sio vinginevyo. Akaja akasema kwamba ila huyu baba mwongo mwongo jamani, hapo anaimba nini sasa? By the way, yeye Diamond Platnumz alikuwa haimbi ile serious, alikuwa anafuatiliza tu. Akaja akasema pia kwamba tu hiyo ni remix aise, maana alichokiimba hata kijulikani.